Qurani ina tiba ya kutibu maradhi hayo na mengineyo. Qurani ina tiba ya kutibu maradhi hayo na mengineyo, kama ilivyokuwa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameileta kuwa ni tiba ya kutiba maradhi mbalimbali. Mwenye choyo kupitia Ramadhani choyo kiondoke. Mwenye tabia ya kusema uongo kupitia Ramadhani kusema uongo kuondoke. Ndo tiba yake hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Afya sio kwa maana labda ulikuwa na presha itapona, sio na maana ya kwamba ulikuwa na koshakoo itapona, sio ya kwamba ulikuwa na utapia mlo utapona. Taswihu, mtapona kutokana na miradhi mikubwa nifaki, utapona kutokana na miradhi mikubwa ria, utapona kutokana na miradhi mikubwa nini, sum'a, utapona miradhi kama hiyo. Ndio maana ya kukuletea funga, ili ikiondoka Ramadhani wewe kibri usiwe nacho. Ndio la'allakum tattaqun, mukifunga kikweli lazima muwe wacha Mungu. Ramadhani imeletwa iwe tiba, na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameileta iwe tiba ya maradhi hayo hayo. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun lilmu'minina, ndiyo ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad, awasomee Mtume Muhammad umati wake, ili ipatikane nini? Ipatikane shufaa, wapone walio wanafiki, wapone walio wezi, wapone walio wazinifu, wapone wanaofanya kazi ya liwatu, wapone wakopa mikopo ya riba, wapone. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun. Alafu Qur'ani ndiyo sababu ya kupata radhi za Mungu. Wewe ukiweka kando Qur'ani katika maisha yako huwezi kupata radhi za Mungu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Kama Qur'ani unaifungia katika kabati, maisha yako ya kawaida huishi na Qur'ani, huwezi kupata rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ameweka vitu viwili katika Qur'ani. Jambo la kwanza shifaun, jambo la pili wa rahmatun. Huwezi kupona kama huponi kwa kutibiwa na Qur'ani, eh? Huwezi kupona kama huponi kwa Qur'ani. Huna maradhi, dawa itakayokuponyesha kama huponi kwa Qur'ani.